Six Round Table, and of course with us we have the one and only Vinny Baite. He just landed. Sijui ametoka wapi, Dubai, sijui wapi. Unajua sasa hii pesa imekuwa mingi. Atusalimie tena tuambie how is the feeling being here. Hi Vinny.
Hi, hi, mko fiti?
Tuko poa.
Mimi niko poa sana.
Aha.
Ndo kuland.
Nakuland. Umechelewa kidogo rada.
Nimetoka mbali sana. Unajua mimi ni Meru. Nimetoka Meru 30 minutes ago. But nimefika on time.
We're here courtesy of the Big Six. Sijui labda unatarajia nini, because of course looking at the round table, mambo ni mengi wanazungumzia about life. I don't know what maybe topic you're very eager to hear, to listen to.
Mi actually kitu yenye nataka kusikia sana ni venye hawa si like walimeet ndo waanze kuwork pamoja. I think hiyo ndo kitu yenye wasanii huko sana juu sana upate wasanii wana work pamoja the same way venye kina Mkuru wanadu, so ina inspire wasee wengi sana hapa nje. So nataka kujua how do these guys survive wakifanya vitu pamoja hivyo. Yeah.
And of course tumewaona wakiwork pamoja for quite some time. Maybe what are some of the few things that you've learned from those big six?
Yeah, sana. Consistency. Kila msee hapo ako consistent. Kila msee ako creative sana. Like they put in the work. Yeah, they put in the work and they support each other like sana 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 sana. Yeah, and I think hivyo ndo inafaa kuwa for everyone out here. Yeah.
All right, kidogo juzi Vinny you bought a car. Wacha tuongelelee industry kidogo and yo, congratulations.
Oh yeah. Thank you.
Tuambie jamani, Mokoto inatoka wapi? Siri ni gani?
Maokoto ya usanii mwanangu yanipeleka vizuri sana mwanangu.
Inalipa. So usanii inalipa.
Usanii iko sawa sana.
Yeah.
Pia shamba ya miraa kidogo kidogo. Na biashara kidogo kidogo una manage. Yeah.
Lakini tukiangalia huku nje wanasema kidogo usanii ni ngumu, pesa kupata ngumu.
Ehe.
Labda waibie siri, like what's that one thing that maybe anyone planning to get into the industry, one thing you should be very keen and not on.
I think ni kugumu everywhere, but if you put in the work and the consistency, yeah, you'll get to work with companies. Yeah. Or like the more you work with more companies, the more you get money. So hauta complain that umesota, oh, mambo ni ngumu. Mambo hukuwa ngumu tu at the beginning na huko mbele pia ukislack kidogo. Yeah, so lazima ujitume every other time and then mostly wasee wanaweza tegemea usanii peke yake, but if you feel unaweza do other businesses ni poa sana huko hivyo. Yeah.
And the moment you post it, kuna watu walikuwa wanasema kijana ni kama amejiwash wash ama Illuminati hivi. Unajua mtu akipost kitu ama akibuy kitu, definitely kuna watu ambao they will overthink. Watafikiria hivyo.
Watu hukubaliwa kufikiria. Mi ile wash wash najua saa hii na nikitoka kwangu nilikuwa nafua asubuhi. So hiyo ndo kwangu niko na sabuni mingi sana. Yeah, I wash every now and then. Lakini si hiyo ingine. Yeah.
See the illegal one.
I see the illegal one. Yeah.
Na pengine Vinny, watu wenye wanafikiria usanii haulipwi. The other day we saw you acquired a new Mercedes Benz ya E-Class.
Oh yeah.
How is it for you?
It's an achievement. Yeah, na ni dream nimekuwa nikidream to have such a car. So ni kitu nime yeah.
Tukiangalia kuna saizi wasanii wanaweka events, stand up comedy. You've been in this industry for also quite some time.
Oh yeah.
Tumeona kazi yako, you're still doing an amazing job. Maybe are you planning to also come up with a show coming anytime soon?
Yeah. Very soon nita have a show. Sitaki kusema lini exact, but acha watu wapiga piga show. Yangu itakuja baadaye. Yeah, na plan lakini I'm definitely planning on it. Niko na content na everything, every other thing. The only thing yenye imebaki ni just selecting a date and going for it. Yeah.
On the same, is it a solo show?
Yeah.
Oh,
It's just a solo show.
yeah.
Yeah.
And you can already probably tell the name of the show.
Okay.
That is a
Ah.
Hapa.
Yeah, kitu karibu tu hapo, si mbali sana.
Ina relate na.
Aha.
Yeah.
Okay.
All right.
Tukiingia kwenye udaku kidogo, najua lazima tuguzie.
Aha.
Uh-huh.
Za ndani Kuna mahali tuliona kama tattoo yako na Miss Kia.
Si tattoo,
It's a nini, ilikuwa a mark,
What
ana mark, yeah, and
mark yake.
Oh, mark ya mkono. But see, everyone is allowed to have marks.
yeah, but it looks
But
Eh,
like they were so like,
hizo za mikono.
the same, zinafanana sana with
yeah, zinafanana sana.
Eh, na mimi.
this. Tuseme tu Miss Kiambuthi, like
Wanauliza mbona umefanya hii story?
Wanauliza aje?
umeficha sana,
Kwani mi ndo nimeficha?
Aha.
ni yeye
Si ni mwenye wako na yeye.
nani?
Yeah, mimi niko very freestyle. Hata sahii ningekuwa na mpoa hapa. Like,
But Vinny, most of the time unapataga kuna mahali umeenda, then when you post, ukiangalia pia the same place amepost, mko the same place kabisa. Like,
ai, watu si watu hupatana. Kama sahii si tumepatana hapa na akina Kabugi.
kwani mnapa every time?
Pia I think pia Miss Kiambuthi anaweza kuwa ako hapa. So akipost na mimi ni post, kwani kuna shida?
Hiyo ni
Let me ask you this question.
Hakuna.
Will you want to put your relationship online?
Personally, yeah, maybe. Yeah, probably.
What's keeping you waiting? Why are you keeping it maybe low? Ama you're not dating basi?
I think personally for me, sahi na prioritize working sana on my brand. And then maybe sometime nitakuja na mpoa.
So you're single.
Saizi. Sahi si yuko single.
Maybe akituambia
Sahi si yuko single.
Uh-huh.
Sasa last time tulisema si yuko single.
Wike.
Si tulikuwa na wewe?
Uh-huh.
But sasa you and yeah,
Maybe tuna match sana, watu wananiombea mazuri. Yeah.
given a chance, would you date her? Or is she your ideal woman?
Jamani.
Sema hivyo, leo tumekuwa na hotspot.
Maybe si ni dem mrembo. Ameiva, ni light skin. Unajua mi ni mweusi, lazima nitafute light skin at the end of the day.
So unapenda light skin?
Ndo watoto kidogo wakuwe na rangi poa.
Rangi. Okay.
Yeah.
Sawa sawa basi, I hope we've heard from Vinny Baite. Amejibu all your speculations and
Lakini,
Bana.
nini, lakini kuna vile Vinny anatuchanganyanga. Vinny hata umfanye nini? Si mara ya kwanza actually kumuuliza hiyo swali. I've asked him na
yeah.
Umeniuliza mara mingi.
nimemuuliza mara mingi
Imagine wasi happy. Ni wewe auridhiki na information yangu.
kwa sababu hata si mimi pe.
Hatuamini jamani. You know, I've been looking at the, I don't know whether it's
The mark.
The mark.
okay we put on camera.
Which one?
See this one. No, this one.
This one.
Yeah.
Hii hapa.
Ai, nyinyi hamko serious.
You're looking for evidence everywhere.
Kuna unajua this marks, tukiwa watu hii tulikuwa tunaziweka na sijui kama mnakumbuka watu walikuwa na rub mchanga and all that.
Yeah. Compass.
Wengine wanatumia moto and all that. So I think watu wengi wako nazo.
Maybe lastly, what's the worst moment you've had in this industry as an artist? Because industry yetu iko na mambo mingi pia, but kuna ile moment unasema, hey, yo, hii ilikuwa noma kidogo.
Moment. Sijui kama nimekuwa na a bad moment. I think sijakuwa na any bad moment. Yeah. Basically I'm a cool person. Sinaga story mob. So mi will fit in everywhere. Like sidhani nimekuwa na an incident yenye naweza sema ni ngumu. Yeah.
Best
Ama challenging. Best moments ziko mob.
yeah, or your highlight of your career. Like one that is very unforgettable.
Unforgettable. Nimekuwa na mingi. My first show kwa a very big audience. Naweza sema ilikuwa on Churchill Show. Ilinibamba sana. That's a top moment. Another top moment was getting to work with a major company yenye nimekuwaga nikitaka kuwork nayo. Yeah.
Okay, all right. Just a message to the big six. #6RoundTable. Unawajua wote.
Na Butita, Njugush, wote I look up to them. Wanatu inspire sana. Na kwa mafans wote Let's support each other. Support kila mtu, mafans wa kina Mkuru watu support pia, wetu wa support kina Mkuru, kina Njugush, Butita, kina Phil, wote. Like generally to coexist with supporting each other. Yeah.
Sawa sawa Vinny, thank you.
Mko sawa sasa?
Tuko sawa.